Uhali gani mwanafamilia, na nikukumbushe tena, kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video, utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunavyokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, hii leo nimekusogezea moja ya trending kubwa sana katika anga za soka, na kitu chenyewe ni kwamba ni kuhusiana na klabu ya Simba. Sasa moja mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa sana na kujiunga na wekundu wa Msimbazi, huyu ni striker kutoka katika klabu ya USM Alger, LEONEL ATEBA, ambaye za ndani kabisa zinaelezea kwamba nyota huyu kuwa yupo kwenye lada ya wekundu wa Msimbazi na amezua gumzo juu ya uhamisho wake mara baada ya kuifollow page ya klabu hiyo. Nazungumzia bana LEONEL ATEBA amefollow klabu ya Simba kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Nenda kwenye akaunti yake ya LEONEL ATEBA utaona namna gani mchezaji huyo amefollow klabu ya Simba, kwamba ameshaifollow, na kupitia hicho na kulikuwa na tetesi ya kwamba mchezaji huyo atajiunga na wekundu wa Msimbazi. Ni striker ambaye ni tishio, na wengine ambao tumefuatilia, kama umesha kufuatilia soka hususan katika klabu ya USM Alger, nadhani ulijionea balaa la mchezaji huyu LEONEL ATEBA. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Simba Sport kama watafanikisha sajili za mchezaji huyu, naweza kusema kwamba wamelamba dume kutokana na striker huyu kuwa na uwezo ambao unajitosheleza. Ni mchezaji ambaye ana experience na kila aina ya game. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni striker ambaye huenda atasaidia Simba, na si huenda tu, ni kwa asilimia kubwa, ina maana kwamba mchezaji huyu kwa namna Simba ilivyo, na maana kwamba huyu mchezaji anaweza kuwa mmoja mchezaji ambao kuwa tishio miongoni mwa wachezaji ambao walishawahi kucheza katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo LEONEL ATEBA naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na mchezaji ambaye anajua namna ya kujiongeza pale timu inapokuwa imezidiwa. Kwa hiyo kuna maelekezo mengine ambayo mchezaji kama mchezaji huwa anapewa na kocha kwamba fanya hivi, fanya hivi, lakini kuna wakati timu inapokuwa katika wakati mgumu, kuna uwezo binafsi kama mchezaji inatakiwa aufanye. Ndio kitu ambacho LEONEL ATEBA anacho kama ushawahi kufuatilia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kilichobaki hivi sasa ni kwamba ni muda tu, yani kwamba kilichobaki ni muda tu kwamba kutambulishwa kwa mchezaji huyo, kwa sababu kama imefikia hatua hiyo basi ni kwamba maana kwamba mchezaji huyo tayari ameshakuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi, na maana kwamba kilichobakia ni kutambulishwa rasmi na kuwasili nchini. Na kama ulishakufuatilia moja ya clip ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Ahmed Ally akisifia striker mpya ambaye atatambulishwa hivi karibuni na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika picha zote hizo mbili unaona kabisa ukiziunganisha unapata picha moja, ukichukua ya Ahmed Ally anachokizungumza na mchezaji huyu.